Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Twawapa pongezi walioanza mwezi wa mfungo tatu na twajiombea ambao sisi tutaanza kesho, Mwenyezi Mungu atufikishe salama. Walioanza kufunga, walioanza kufanya kheri, Mungu awatakabalie. Na mimi na wewe ambao twaonelea tutaanza kesho, tutie nia, tutie azma insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu atufikishe salama na atutimizie tutakao kuyanuilia kila mema. Mwezi kama hunu imezoeleka watu huwa saa hizi wameanza kujishughulisha na ibada za hija, lakini mimi na wewe vipi tutaweza tujishughulishe na ibada za hija? Twaweza. Tuko Mombasa, ndio twaweza. Ibada za hija zaanza kama ibada nyingine zozote kwa kutia nia, na nia ya hija wenyewe wakwambia ni kuhirimia, na maana kuhirimia ni kuharamisha yalokuwa halali baada ya kuhirimia. Ulikuwa wafaa kuvaa nguo ya mzunguko, hufai tena. Wafaa kutia manukato, hufai tena. Wafaa kulala na mke wako, hufai tena. Wafaa kuinda wanyama, hufai tena. Kuna mambo kadhaa yameharamishwa kwa ajili ya kuhirimia, lakini mimi na wewe tunataka tuhirimie kwa kujikataza kufanya kila li ambalo ni haramu haswa, na zaidi tuhirimie maneno ya ziada. Tiania hizi siku 10, punguza maneno yasokuwa na faida, punguza maneno yasokuwa muhimu, punguza maneno yasokukaribisha kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qul li ahsan, waja wangu seme yalokuwa mazuri, na hizi siku ni mzuri, tujitahidi tusiyazungumze ila mazuri. Kwa hiyo wenzetu watahirimia kwa hija, sisi tuhirimie kwa kujikataza na maneno yasokuwa na umuhimu katika maisha yetu ya leo duniani na kesho akhira. Fudhuli kalam, maneno ya ziada, maneno yasokuwa na natija njema. Hii ni ibada ya kwanza tunataka tuilazimishe katika hizi siku 10. Walioko hija baada ya kuhirimia hutakiwa wafanye talbia. Talbia ni kilma cha Kiarabu chenye maana ya kuitika, lakini kuitika kwenyewe ni kumwambia Mwenyezi Mungu labbaik Allahumma labbaik, yani mimi saa zote na kuitika wewe, saa zote na kuitika wewe. Na wewe katika hizi siku 10 jitahidi saa zote wewe wamuitikia Mwenyezi Mungu, kwa maana uko kwenye jambo la kukurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haimaanishi wewe hukwenda hija hutakiwi kumuitika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku kama hizi. Wamwambia saa zote labbaik Allahumma labbaik, kwa matendo, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik. Umuitike mwenye Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Katika ya anayehirimia saba iwe upande, lazima zikamilike saba tawafu. Ikiwa tatu haiwezi kuitwa tawafu, ikiwa sita haiwezi kuitwa tawafu. Je, uzunguka mara ngapi? Tawafu ni lazima uzunguke mara saba ndio itaitwa tawafu, na sharti yake ni lazima uende kwenye Hajar al-Aswad, Lao Hajar al-Aswad iko hapa, we ukianza hapa mbele kidogo tu haisabiwi. Wazunguka ukaburi, huanza wapi? Hajar al-Aswad iko wapi? Kisha tawafu lazima Alkaaba iwe upande wako wa kushoto. Lao ukazunguka hivi haifai. Mambo yote ya dini ila tawafu kushoto. Si ambao kutufu ni kuzunguka na tufu. Na wewe siku hizi siku 10 tufu kwa majirani zako, wajulie hali, uwasalimie tu, uwazungukie wale wenye shida katika jamaa zako, uende ukaangalie wagonjwa. Fanya tawafu hii hizi siku 10, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuandikia na wewe ni katika wenye kutufu. Tufu. Kutufu kwa wenye haja ni bora zaidi hata kutufu Alkaaba. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuelezea maelezo haya, na hii hadithi alielezea Ibn Abbas wakati baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ilikuwa Ibn Abbas ameketi itikafu katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akaingia sahaba Ibn Abbas kumuona tu, alimuona kwamba hako sawa, akamuuliza, mbona nakuona kama huna furaha? Pia naam, nina ya mtu fulani dhiki, ilikuwa leo nimlipe, fikiwa, sasa sina raha. Akamwambia, utaniruhusu mimi nikazungumze naye akupe tena muda? Akamwambia sawa. Ikawa atoke. Mmoja akamwambia, watoka na wewe umetiania itikafu? Ibn Abbas ndio turjumanul Qur'ani, ndio mfasiri mkubwa wa Qur'ani kwa nasi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikiwa mtu aifahamu Qur'ani kisawasawa, je, kufahamu maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Yule mwenzake waliokaa itikafu amwambia, vipi watoka na wewe umetiania itikafu? Akamwambia, mimi nimemsikia sahibu hadhihi alhujra, yani mwenye chumba hichi. Wao hata walikuwa hawasemi mwenye kaburi hili, walikuwa hawaonelei hishma kusema mwenye hili kaburi, manake kama kumuita mtu maiti. Walikipenda kumuita mwenye chumba hichi, yani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nimemsikia akisema, la an amshia, mimi kwenda katika kukidhi haja ya mwenzangu ni bora kuliko kukaa kwenye msikiti wangu hunu itikafu mwaka. Ikiwa yeye mtume mwenyewe lau ataketi itikafu mwaka na kutoka tu kwenda kumkidhia haja muislamu mwenzake, ni aona thawabu zake ni bora kuliko thawabu za mtume, sio thawabu za muislamu, thawabu za mtume kuketi msikiti wa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo jitahidi katika hizi siku 10, iwe tawafu yako wewe ni kutufu kwa majirani, mwenye shida uweze kumsaidia, na kutufu kuzunguka kwa jamaa zako, ili angalau kama huwezi kuwasaidia shida, angalau kuwapa neno zuri. Bullu arhamakum walau bisalam. Mtume swalla sallam asema ungeni familia yenu japokuwa kwa kusalimiana tu. Angalau basi hizi siku 10 angalau fanya tawafu leo, nenda kwa huyu ukamsalimie. Kuna mtu unamjua ana shida, waweza kumsaidia, msaidie, hata kama kwa fikra, hata kama kwa wazo, hata kama kwa neno zuri, hata kama kwa kumwombea dua, na ni msaada muhimu sana wa dua. Kwa hiyo hizi siku 10 usijione wewe huko Maka, lakini unayo tawafu umewekewa, twaweza kupata thawabu katika ibada. Baada ya kufanya tawafu kuna kusai. Kusai saa ni kile chenye kumaanisha kwa nia ya kurudi. Kuna dhahaba, kuna mashaa, kuna sara, na yake. Kiswahili ukinena amekwenda, Kiarabu kina dhahaba ni amekwenda, Masha ni ametembea kwa miguu. Ukinena sara ni amekwenda, lakini itajulikana amekwenda usiku huyo. Haiwezi kwenda Kiswahili mpaka useme bwana usiku. Kiarabu malasa atafahamu kwamba alikwenda usiku. Sasa saa ni kwenda kutoka Swafa uende Marwa, na kutoka Marwa urudi tena wapi? Yaani uende mahala kwa nia ya kufanya nini? Kurudi. Sasa je, sisi hatuko hija, tunayo sai? Naam, tusai katika kukidhi haja za wenzetu, tusai katika kukidhi haja za wenzetu kwa kadiri unayoweza kukidhi. Wenyewe watuambia usione ugumu kutoa kichache, kwa sababu kule kutotoa kile kichache ni baya zaidi kuliko kukitoa kile kichache. Na Mtume swalla sallam alitupa bishara akasema, rubba dirhamin sabaqat alfa dirhamin, henda shilingi moja ikashinda shilingi 1000. Sababu ndio ulionayo wewe. Ule mwenye 1000 pengine ana milioni, ni ngapi ile kwake? Haini si chochote. Sasa usione wewe tu ukitoacho mwambie ya Rabbi na kuomba ukitakabali basi, na kikitakabaliwa na Mwenyezi Mungu hakitokuwa tena kichache, yani hakitokuwa kidogo. Hakuna kidogo kitakabaliwacho na hakuna kingi kikiwa hakikutakabaliwa. Kwa hiyo tufanye bidii, saa yetu baina Safa wal Marwa iwe ni baina mwenye shida na mwenye dhiki na mwenye haja, tuwasaidie. Katika ibada za hija mwezi tisia waitwa Lailatu Tarwiya, ile mwezi 8 tarehe 8 ile usiku wake ule waitwa Lailatu Tarwiya. Yani watu hulala Mina, ilikuwa kawaida wakilala Mina ili wakiwanwisha ngamia zao hayawani wao maji, ili kwa sababu alfajiri kufunga safari ya kwenda wapi? Arafa. Sasa ule usiku ni sunna watu walale Mina. Sasa kuna wukufu, tusikose kama siku tisia kila usiku alwuqufu birak'ataini, angalau tusimame kwa raka mbili tu usiku, usikose kila usiku katika haya masiku, ngaa raka mbili uinuke tadarruan lillah, kwa kumnyenyekea Mwenyezi Mungu. Nene ya Rabbi, kuna waja umewaandikia wao wako kwenye nyumba yako huko, mimi sina uwezo, basi naomba lakini nipe na mimi uliowapa wao. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uweza akampa mtu kwa nia yake. Uinuke usiku usikitike, kwa nini mimi sikuwafikiwa mara hii nikaenda na mimi ardhi tukufu. Raka mbili ukiongeza mbora zaidi. Wukufu bimina, kustop pale Mina na wewe wukufu birakateni fi jawfi llaili. Kadhalika kuna na almabitu bimina, ni uzuri ulale pale Mina. Yani bit katika lugha ya Kiarabu ni kufanya usiku. Jambo lolote ukilifanya usiku uambiwa bata ya harusu, fulani amelinda, amekesha kulinda, fulani amekesha kucheza. Sasa ni sunna siku ile mwezi 8 kupambaukia mwezi wa 9, almabitu bimina, kulala. Sisi ufasiri kulala, lakini asli ya mabiti si kulala, ni kupatikana usiku na wewe wafanya jambo fulani. Na sisi haya masiku jaribu kila usiku ukilala iwe ni almabitu bisalamati sadr, ulale na kifua chako clean heart. Jitahidi haya masiku matukufu usilale na kifua chako kina nyongo na mtu. Lala hali ya kuwa kifua chako kimesafika, huna kinyongo, huna hikdi, huna chuki, huna utesi na mtu yoyote. Kadhalika kuna alwuqufu bi Arafa. Mwezi 9 ni kwenda kusimama Arafa, na wenyewe wametuambia maana kusudi Arafa, kila mmoja aielezea kivyake. Wengine wakwambia Arafa kumeitwa Arafa kwa sababu babetu Adam alijuana na Hawa baada ya kutoka peponi hapo Arafa. Lakini kauli iliyokuwa nzuri Ni kwamba waja siku ile wajitambulisha kwa Mola wao, yataarafuna ila Allah, kwa unyonge wao, kwa shida zao, kwa haja zao. Kila mja yalhaj, huwa hutamka, hupiga kelele kumlilia yeye Allah jalla jalalu. Na sisi hatukuwahi kwenda huko, lakini twaweza kujitambulisha kwa Mola wetu hizi siku tukufu. Kila siku jitambulishe kwa Mola wako, jitambulishe, na akikutambua Mola wako, ya salam, ya salam, haisifiwi raha utakao kuipata, utulivu utakao kuupata, kipawa utakachokukipata. Kwa hiyo yale masikitiko yako kwa kuwa huko kule hatukuwahi kwenda Maka mara hii, hatukupata kwenda Arafa, lakini waweza kupata Arafa na wewe uko hapa kwa kujiarifisha kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika watu kawaida wakitoka Arafa hurudi zao Muzdalifa, kisha wakapita Mash'aril Haram, kisha wakaja zao Mina ili kutupa mawe. Hatuna kutupa mawe, lakini tupa mabaya yaliyoko kwako, yatupe. Haya masiku matukufu, tupa, tupa kila lilokuwa baya, tupa ugomvi, tupa utesi, tupa kula riba, tupa kula dhulma, tupa, tupa, tupa kila kitu, tupa. Kadhalika baada ya kutupa kuna kunyoa na kutinda. Kutinda kwa maana utinde mnyama, lakini sisi twaweza kutinda, tunao kutinda udhiya. Lengo na madhumuni watinda wote ni kwa ajili ya sadaka. Hata wewe ulioko huko, tinda kwa kutoa sadaka, tinda mnyama, tinda kwa kutoa sadaka, kwa kumsamehe unayemdai au kumpunguzia unayemdai. Kuna bwana mmoja alikuwa ana tabia ya kukopesha watu, kisha kila akikaa humuuliza mfanyikazi wake, nani tunamdai na nani? Fulani. Twamdai ngapi? 100,000. Mpunguzie 50. Ule mfanyikazi wake mwambia, we basi kila anayekudai lazima mpunguzie. Nena sana, si Mungu atupunguzie dhambi. Alipokufa akaonekanwa na mwanawe, akamuuliza, ya abuya, ma faala rabbuka? Anena, Mwenyezi Mungu alinipunguzia, hakunipunguzia, aliniondoshea zote kwa kuwapunguzia waja. Yeye alikiwapunguzia tu Mungu akamuondoshea kabisa. Kama alikuwa akiwasamehe. Subhanallah. Tinda mnyama, kadhalika tinda madeni, yaondoshe madeni. Kama una uwezo mtu wamuona muhitaji na hawezi kukulipa, msamehe. Kadhalika baada ya hapo tuambiwa kuna atahallulaini, kujifungua na ibada ya hija. Sasa twajifungua mwenye kuna mambo manne haya yaitwa ranhat: rami, nahari, halqi na tawaf. Haya mambo manne ukiyafanya wewe umefanya tahallulani. Ukifanya matatu umefanya tahalluli la awwal. Tahalluli manake sasa wajitoa kwenye ibada ya hija, kwamba kumwambia ya Rabbi, alhamdulillah nimemaliza, sasa mimi naruhusiwa kula, naruhusiwa kuvaa nguo za mzunguko, nafaa kuoa, nafaa kulala na mke wangu, nafaa kutinda, nafaa kujitia manukato. Je, sisi tutafanya tahalluli gani hatukwenda hija? Tahallul ni kujifungua na jambo. Jifungue na dhulma. Una dhulma yoyote jifungue nayo. Haya masiku 10 jifungue na dhulma, rudisha dhulma, fungua kuomba msamaha kwa uliomkosea cheo chake, uliomkosea heshima yake, uliomkosea kwa maneno neno uliomsengenya. Jifungue, omba msamaha, hasa udiriki mazuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibn Rajab atuambia, nikimalizia, man lam yastati' alwuqufu bi'Arafa falyaqif 'inda hududillahi alladhi arafa. Ikiwa wewe huwezi kwenda kusimama Arafa, basi stop katika yale mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amekujulisha haya hayataki, stop, usiyafanye. Basi angalau utakuwa umefanya jambo zuri.
Waman lam yastati' almabita bimina walmuzdalifa falyabit ala ta'ati llah liyuqarribahu wa yuzlifa. Asoweza kwenda kulala Mina wala Muzdalifa, basi alale katika taa ya Mwenyezi Mungu, asa Mungu akukurubishe, Mungu akukurubishe katika hadhara yake. Waman lam yaqdir ala dhabhi hadihi bimina falyadhbah hawahu liyablugha almina. Ikiwa hukuweza kwenda kutinda kitindwa chako kule Mina, basi tinda matamanio yako, yatinde yale matamanio ya nafsi yanayopenda mabaya, yatinde asa udiriki matakwa yako yaliokuwa mazuri kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Na la mwisho, waman lam yastati' alwusula libaitin li'annahu ba'idun, sisi ambao hatukuweza kufika Maka ni mbali, lakini falyaksud rabbal bait fa innahu aqrabu qarib. Maka iko mbali, lakini Mola wetu hako mbali, tumkusudie yeye. Maka yataka gharama, Mola wetu hana gharama, ataka ukweli. Tujikurubishe kwake yeye. Usiseme wale wako karibu na Mungu, hata mimi na wewe. Wa huwa aqrabu ila linsani min hablil. Lakini je, mimi nahisi nimejikurubisha? Yeye uko karibu, je na mimi nimekubali unu ukaribu? Waweza kumwambia mtu bwana, mimi niko naweza yote kwa haja yote, lakini mwenyewe akwambia sina haja na wewe. Haina maana ule ukaribu. Ule ukaribu wote uliompa faida yake uko yeye uko karibu na sisi. Ataka nini kwetu? Ataka sisi tu tujikurubishe kwake. Kwa hiyo ukiwa hukuweza kwenda kukurubisha kwa Mola wako kwa ajili hukupata kwenda kwenye nyumba yake Al-Kaaba, basi kurubishe hapa hapa. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salat.